Karibu katika ulimwengu ambapo kila sauti ina maumivu na kila simulizi ina funzo la kipekee. Hapa ndipo ukweli unaposimuliwa bila woga na siri zilizozikwa kwa miaka mingi zinafukuliwa. Wewe unayesikiliza sauti hii sasa umekuwa sehemu ya familia kubwa. Hapa ni BBV Stories. Tunakuletea simulizi za maisha, dhuluma, upendo na haki zinazochelewa lakini hazipotei. Ili usipitwe na mwendelezo wa hadithi hizi zinazosisimua mwili na roho, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na usisahau kuwasha kengele ya taarifa. Maoni yako ni muhimu kwetu. Tuambie, simulizi hii imekugusa vipi kwenye sehemu ya comment. Baki nasi, kwani hapa BBV Stories kila hadithi ni safari ya moyo wako. Mimi ni msimulizi wako Victor Rashid. Leo nakuletea kisa ambacho kitazitisha hisia zako, kisa kitakachokufanya utafakari maana ya ubinadamu na ukatili wa mfumo wa sheria pale unaponaswa na mtego wa chuki na kisasi. Hii ni hadithi ya kijana Bright, kijana aliyekuwa na ndoto, kijana aliyempenda mke wake Neema kwa roho yake yote. Lakini ndani ya sekunde chache, alfajiri moja ya damu, maisha yake yaligeuka kuwa majivu. Je, unaweza kuvumilia miaka 15 gerezani kwa kosa usilolijua? Je, utafanya nini ukigundua kuwa wakati wewe unatafuta haki, mke wako, kimbilio lako la pekee, amekata tamaa na kuchagua kifo? Sikiliza kwa makini simulizi hii ya kusisimua na ya kusikitisha niliyoiandika kwa ajili yako. Huu ni mwanzo wa safari ya maumivu, usaliti na haki iliyochelewa. Hii ni Hukumu ya Majivu, sura ya 8, Safari ya Ukungu na Kaburi la Siri. Karibu tusafiri pamoja. Gari la wagonjwa lililombeba Bright lilikuwa likikata upepo wa barabara ya vumbi kuelekea Kibaoni. Bright alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma, amesandaliwa na mito mirefu ili mwili wake uliopondeka usiumie zaidi. Macho yake yaliyokuwa yameingia ndani yalikuwa yakitazama nje ya dirisha, lakini hakuwa akiona kijiji chake kama alivyokuwa akikikumbuka. Badala ya kijani kibichi cha mikorosho, Bright aliona ukungu mzito wa kijivu. "Mwalimu Yohana," Bright alinong'ona, sauti yake ikitetemeka kama unyasi upeponi. "Tuko wapi? Mbona naona giza bado? Je, bado tuko kwenye korido za Isanga?" Mwalimu Yohana alimeza mate kwa uchungu. "Hapana mwanangu, tuko ndani ya Kibaoni. Tulia, sasa uko nyumbani." "Nyumbani?" Bright alirudia neno hilo kwa sauti ya kibezo. "Nyumbani ni neno la watu wenye mahali pa kulala, mwalimu. Mimi sina nyumbani. Nyumba yangu ilikuwa ni mikono ya Neema. Bila yeye, Kibaoni ni gereza lingine lenye anga pana tu." Gari lilipoingia katikati ya soko la Kibaoni, umati wa watu ulikuwa umejaa. Wale wale waliomrushia mawe miaka 15 iliyopita, leo walikuwa wamebeba matawi ya miti na kuimba nyimbo za maombolezo. "Bright, tusamehe, tulidanganywa." Bright alijaribu kujiinua. Aliona vivuli vya watu wakipungia mikono, lakini kwake kelele zao zilikuwa kama milio ya mbu. "Mwalimu, waambie wanyamaze. Kelele zao zinaniumiza kuliko pigo la rungu. Miaka 15 walinyamaza wakati nikilia Isanga. Leo wanapiga kelele kwa sababu ukweli umewaumbua. Sitaki msamaha wao, nataka Neema wangu." Gari liliendelea mbele hadi kwenye magofu ya nyumba yake.
Bright aliposhushwa, alisisitiza asimame. Kwa msaada wa Mwalimu Yohana, Bright alipiga hatua za kusuasua juu ya ardhi ambayo aliipenda zamani. Macho yake yasiyoona vizuri yalijaribu kutafuta ule mti wa mwembe. Aliona kivuli kikubwa cheusi. Alijua huyo ndiye mwembe. Neema, Neema mke wangu, nimerudi, haki imepatikana. Hakuna jibu lililokuja. Upepo wa jioni ulivuma, ukizungusha majani makavu kwenye sakafu ya nyumba iliyobomoka. Bright alipiga magoti kwenye magofu yale. Mwalimu, mbona pua yangu haisikii harufu ya chakula chake? Neema yuko wapi? Mwalimu Yohana alimshika Bright mabegani. Bright, mwanangu, Neema hakuvumilia upweke. Alichagua amani ya milele. Alijinyonga miaka 10 iliyopita nyuma ya nyumba hii, chini ya ule mwembe. Kilio alichokitoa Bright kilikuwa kama sauti ya simba aliyejeruhiwa vibaya. Alijitupa chini, akipiga mchanga kwa mikono yake. Hapana, hapana, Mungu, kwa nini? Kwa nini hukuniua mimi gerezani? Kwa nini umemwacha Neema afe kwa ajili ya kosa langu? Miaka 15 nimekula maharage ya chawa nikiota kurudi kwake, kumbe ninarudi kwenye kaburi. Alimlazimisha Emmanuel ampeleke nyuma ya nyumba. Kupitia ukungu wa macho yake, aliona mlima mdogo wa udongo uliozungukwa na mawe ya bahari. Bright alijitupa juu ya kaburi lile. Alikumbatia udongo ule wa baridi kana kwamba anamkumbatia mke wake. Alichimba udongo ule kwa kucha zake, akipiga kelele. Neema, amka! Tazama nimerudi. Neema, usiniache pekee yangu kwenye dunia hii ya ukatili. Machozi yake yalidondoka kwenye udongo wa kaburi. Bright alikaa pale kwa saa kadhaa akizungumza na udongo. Alisimulia kila pigo alilopata Isanga. Alisimulia jinsi alivyokuwa akiota harusi yao kila usiku. Mke wangu, Bright alinong'ona, walituandalia hukumu ya majivu, walidhani watatufuta, lakini tazama, nimerudi nikiwa hai, ingawa roho yangu imekufa pamoja nawe. Nisamehe kwa kuchelewa, nisamehe kwa kukuacha upambane na hawa wanyama peke yako. Bright alilala kando ya kaburi la Neema, akijifunika na lile tambara la kanga, akitetemeka kwa baridi ya usiku na sonona ya maisha yaliyopotea.